Kapombe msimu ujao anaondoka. Unajua kwa sababu gani?
Aende wapi?
Unajua kwa sababu gani?
Aende wapi Kapombe?
Anaweza kaenda timu nyingine. Yale maafa umzuie Pacome, umzuie Kuwa, umzuie na Shabalala. Leo kuna muda kama walikuwa wanampiga mando upande mmoja kule. Kuna muda akajivunja, akaa anataka kuomba sabu. Sasa anaingia nani? Na ndio shakuwa kapteni. Kwa hiyo njoo kwanza unaongelea nyuma speaker, njoo. Njoo ndugu yangu.
Wanasema uje huku mlio usikike vizuri.
Nguvu mbili. Nguvu mbili, njoo bana ndugu yangu.
Mbona nguvu mbili?
Nguvu mbili.
Umesikia?
Sisi ngoja nikwambie. Sisi kipindi kile ambapo tunatafuta ubingwa, wakati nyinyi mlichukua back to back mara 4, tulisajili bila kelele. Tulimchukua Bangala, tukamchukua Aucho, tukachukua kina nani tukawaweka pale. Nyie bado mnarudia makosa yale yale, mnataka mcheze na attention ya watu kuliko mwalimu anachohitaji. Leo mmeenda kusajili wachezaji, mmeanza kutupigia sisi makelele. Tumemleta nani? Kante, huyu si inakuaje? Si tumemleta Lushaina, si inakuaje? Lakini umeona kilichoonyesha Pacome.
Man of the match nani leo? Anastahili.
Ila sasa kwetu mimi, ngoja kwanza, kwangu mimi.
Hebu subiri kwanza, twende kifakti. Kama wewe kweli ni mtu wa football, anastahili.
Okay poa, mimi nastahili nichaguliwe kwa sababu hata sisi umeona sasa?
Diarra.
Kwa sababu Yanga ina wachezaji wengi mpaka tunashindwa kuelewa ni nani.
Man of the match nani? Man of the match nani?
Wewe umemchagua Diarra.
Djigui Diarra.
Ukimtafuta mshabiki yote ya Simba atakwambia Shabalala. Yupo hapa mwingine. Kwa hiyo Yanga tayari ina quality ya wachezaji ambao anaweza akatoka huyu akaingia huyu na akacheza vizuri. Ndugu yangu, una safari ndefu sana.
Kwa hivyo chacha nikwambie, sisi tumeinvest sana.